Unasinzia. Yesu wewe ni mzuri. Maandiko ya Biblia hujui. Wewe unachojua kichwani mwako ni umbea. Mungu atakuangaliaje sasa? Ha? Ndio maana wengine mnanyukwa. Maana mwingine ananiambia mchungaji, kama Yesu anaokoa, mbona mimi namwamini lakini ananipata? Yanakupata kwa sababu hujatembea vizuri kwenye njia ya Bwana. Ukitembea vizuri kwenye njia ya Bwana utakuwa salama sana. Nataka nikwambie mwanadamu wa Mwasonge ya kwamba unapoishi katika haki, unapotembea vizuri na Yesu, unaishi kwa ujasiri duniani, unaishi kama simba. Wacha nikwambie stori ya simba. Hakuna mnyama ni jeuri, hakuna mnyama ambaye haogopi chochote kama simba. Kwa nini? Simba anajiamini. Simba hata ukutana naye pale kwenye mbuga ya Mikumi, kama una gari lako lazima ustopishe. Ukijaribu kumgonga, serikali iko mikononi mwako. Mithali 28 mstari wa kwanza nasema wenye haki ni majasiri kama simba. Mtu anaishi maisha ya haki hawezi kuogopa taarifa ya uchumi, kwamba unajua Tanzania tunaingia kwenye uchumi mbaya. Mtu anayeishi kwa haki hawezi kuangalia kuna ukame. Yeye anasema hata kama kuna ukame, ili mradi mimi hela zangu hazitokani na ukame, mimi pesa zangu, mimi kesho yangu, mimi hatima yangu inatokana na Baba aliye mbinguni. Hata kama atataja mengine, hata kama atasema kuna magonjwa, hata kama atasema korona inaua, mimi nitasema korona haiui. Hata kama anasema magonjwa yanaua, mimi nitatembea kwa imani. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu mwenye haki. Nimeshikamana na Baba. Yesu yuko mbele yangu, yuko nyuma yangu, malaika wa vita wananizingira. Nina jeuri kwa sababu ya Yesu. Lakini ukiwa mtenda dhambi, huwezi ukawa na haki hii. Wewe unahisi hata miti inakuangukia muda sio mrefu. Unahisi hata haya mawe yatakuangusha. Unahisi hata hili spika litakupikiza kichwani. Yaani wewe maisha yako ni ya kutangatanga tu. Maisha yako ni ya malalamiko malalamiko. Maisha yako ni ya hofu hofu. Maisha yako ni ya kuwazawaza. Wacha nikwambie, hakuna mwanadamu naishi kwa raha duniani kama mimi. Nimekwambia hivi, kwanza ni kwenye akaunti ya benki sasa hivi sina hata 100. Maana nilitoa zote. Hata akiba nionayo sasa hivi ni 5,000 tu. Ila nina jeuri. Nina raha mimi. Hata beskeli sina. Nikwambie sasa. Naishi kwenye kanyumba fulani kachumba na sebule. Ila nina jeuri. Yaani hata nikutane mtu anasema unajua mimi ni waziri, kitambi kikubwa hivi. Nakwambia kwa hiyo waziri wako ananiletea takataka. Ndio maana mimi niwaambia hata wanangu wa kiroho, nasema mimi hata aje mkuu wa mkoa asali pale, unanyoshwa injili. Kwanza mimi sitegemei waumini ili niishi. Mimi namtegemea Mungu. Aliyeniajiri mimi ni Mungu. Sihubiri injili ili nipate hela. Hela zikija it is okay. Kwa hiyo sasa kunichatisha eti kwa sababu utanilisha. Wewe unaweza kumtuma nani? Wewe unaweza kumlipa mtumishi wa Mungu wewe. Unaweza kunilipa hela ambayo unaifanyia kazi. Nikikwambia sasa hivi nimehubiri hapa mnilipe, mtaweza kunilipa nyinyi hela zangu? Nitakwambia nimesema neno nipe hela. Kwa hiyo sina hofu na mtu anaitwa mwanadamu. Wengine tushafyatukaga akili. Kuishi ni Kristo, kufa faida. Sitishiki na chochote mimi. Ama takataka duniani haya. Nataka yani tutetemekee. Sababu amekuja meneja wa TANESCO anasali kwangu, kwa hiyo nikufyeka mkia. Wewe uje na umeneja wako, ukifika hapo tulie. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Hata Rais Magufuli akija hapa atanyosha maelezo, mtumishi wa Mungu niwekee mikono. Uona kitu padri kabisa tunamuombea. Na jamaa ametulia kabisa hivyo anaombewa. Sasa unafikiri mtumishi wa Mungu ni mtu akuchukulia chukulia ize ize? Ha? Au kwa